Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo bwana, kuna utofauti fulani hivi. Juzi kati hapa Harmonize alikuwa na moja kati ya kauli ambazo alizitoa kwa DJs wote ambao huwa wana support kitu anachokifanya, na aliruhusu ama kutoa nafasi kwa DJs wote ambao wanaweza kawa na ngoma au wanatamani kufanya na yeye nyimbo yoyote ile. Alisema wa DM kwa kutuma ngoma, lakini na a lot of things kwamba anaweza akasupport. Tuko na moja kati ya DJs hapa town. Ni nani? Anatokea wapi? Anafanya nini? Vipi historia yake? Imekuwaje mpaka amekuwa DJ? Kasomea au ni very talented one? Majibu yote atakuwa nayo yeye siku hii ya leo. Tumemtembelea kazini kwake, ni sehemu gani na ni wapi, yeye ndo atakayetujulisha zaidi. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Usisahau ku turn on notification baada ya kusubscribe, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram, Facebook, kote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mzee baba, mambo vipi?
Safi tu, vipi?
Fresh mzee, kwema?
Shwari, niambie.
Bomba, naona mapema kabisa mzigoni bwana.
Bwana, si unajua hili ndio majukumu yetu sisi, tukiamka tu tunafika kwanza maeneo yetu husika, tunakupatia hizo riziki zetu.
Au sio? Moja kati ya watu ambao huwa tunawazingatia na wanakuwa wanatengeneza vibe zaidi unapokuwa maeneo tofauti tofauti ni DJs. Kipi kinachowapa furaha zaidi wewe kama DJ unapokuwa kwenye mashine ya namna hii?
Unajua kwanza mimi huwa na enjoy sana kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo na kitu ninachokifanya katika nafsi yangu mimi siwezi kusema kuwa ni kizuri au sio kizuri. Lakini ili nikione kuwa ni kizuri au sio kizuri, nakiona kupitia watu ambao niko nao pale katika hicho kitu nikiwa nakifanya. Kwa hiyo nadhani hapo siwezi kusema ndio mimi niko hivyo, hapana.
Okay. Sawa, unapenda kitu unachokifanya na wengi tunafahamu hilo na tunajua hilo. Yawezekana mimi nikawa nakufahamu na tuko wapi, lakini kwa mtazamaji wangu labda angependa afahamu leo tuko na nani, anaitwa nani by the way huyu bro ambaye tunazungumza naye hapa?
Mimi naitwa Majidi Abdalla Juma.
Majid Abdullah Juma. Na vipi katika ulimwengu wako wa kazi pia unatumia Majid Abdullah Juma au kuna some sign ambayo unaitumia?
Amna, natumia jina langu ni hilo hilo tu ambalo DJ Majidi basi.
Okay. DJ Majid. Okay, DJ Majid, naona una mashine hapa na of course ni nzuri, wengine naweza nikaona tu ni kitu cha kawaida, lakini wewe unaweza ukatueleza zaidi kuhusiana na mashine. Kabla tujafikia hapa, tungependa kujua kidogo historia yako, ilikuwaje, umezaliwa wapi, ni mtu wangapi katika kuzaliwa, je, DJ umesomea, ilikuwaje, umeanza lini? A short background story kwa upande wako. Wewe unafanya kazi ya DJing, yes, lakini je, ulianza lini na ilikuwaje by the way, kwa ufupi zaidi, umezaliwa wapi na safu kama hizo?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Mama yangu mimi ni mtu wa Tanga. Lakini baba yangu ni Mkabila, sio Mtanga, ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo mimi makuzi yangu yote nimekulia Tanga, Iringa, nilikuwa nikienda labda naenda tu kwa mzee kutembea na nini hivyo. Na kuhusiana na swala la mziki, katika kumbukumbu zangu mziki nimeanza kama 2004 hivi. Maana mimi nilisoma mpaka la saba nikamaliza, nikapelekwa sekondari, fika form 2 tu mimi nikapita hivi, nikaona huku sio kwangu.
Kapiga shule chini.
Sio kwangu huku mimi, nikaeka kushoto, nikaenda kwenye sehemu yangu. Kwa hiyo nikapambana na mzee, mimi mziki sikusoma. Ila ni kitu ambacho kilikuwa kipo tu kwenye nafsi yangu, nilikuwa nakipenda vibaya toka nasoma, nilikuwa mimi mziki sana. Kwa hiyo dakika za mwisho nikafuatilia, fuatilia, fuatilia zangu, kawa tunatoka kwenye vigodoro hivi na hivi na nini. Lakini nilikuwa sifuati hela kule. Nilikuwa nafuata kujua mziki. Lakini nashukuru hapa sijui sana. Ila hapo ninapojua mimi nadhani panatosha. Kwa wengine nitaendelea tu hivyo hivyo, lakini na imani patakuwa pananitosha sana, kwa sababu kuna watu hawajui kabisa, lakini wanajifanya wanafanyaje?
Wanajua. Kwa hiyo sisi tunaenda nao hivyo hivyo wanavyojua na sisi tunaishi nao.
I get and interested on your stories kwamba ilipofika form 2 mzee ukapiga shule chini. Kwa nini uliamua kupiga shule chini?
Niliona tu kwamba nitapoteza muda mwingi. Alafu na si unajua maisha yetu sisi. Mimi sina maisha mazuri ya kusema ni hapana. Maisha yangu yako chini sana. Kwa hiyo sasa dakika za mwisho nikaona huku ninakoendelea huku, mbona kama nitakuwa napoteza kipato ambacho kingeweza kusaidia mambo mengine. Nikaweka kushoto, kaendelea na mambo mengine. Wala sikutaka kuwapa watu shida, kelele, hapana. Jamani huku mimi sio kwangu huku. Acha nikuache kwanza niangalie mambo mengine. Yeah.
Sawa, kama nimesikia vema hapo ulisema ulianzia kwenye vigodoro, ukawa unapiga vigodoro na mambo kama hayo. Historia yako, je, umewahi kupiga? Maana hapa ni club kubwa by the way, nimefika Tanga na nimevutiwa na upigaji wako mpaka nikasema kidogo tufanye interview. Huenda watu wakakuona zaidi. Kuna wasanii wanahitaji DJs, kuna watu wanahitaji ma DJs maeneo tofauti tofauti. Ningependa kufahamu kidogo historia yako katika UDJ mbali na kwenye vigodoro. Hivyo vigodoro ulikuwa unapiga hapa Tanga, Iringa au Dar es Salaam, na una experience gani kwenye clubs gani ambazo umewahi kupiga tangu umeanza kupiga rasmi?
Katika hapa kwanza kwa da kuna baa moja ilikuwa inaitwa Ben Pub, ilikuwa ipo Kinondoni. Ile ilikuwa ni ya Ben Kinyaia. Nimeanzia pale, nikatoka pale nikaenda Meridian ya Kinondoni. Nikatoka pale nikaenda tena Ilala Bungoni. Wale walifungua club nyingine ikawa iko pale inaitwa Club Masai, na yenyewe ile nimefungua mimi, nikapiga pale mpaka nimeondoka pale. Kutoka pale nikaenda Morogoro, kuna baa fulani tu ulikuwa napiga, sio club, ni baa tu ya kawaida ya nje. Nimepiga na yenyewe pale kidogo hivi, kaona kidogo siendi nako sawa, nikarudi nikaja Tanga. Tanga nikaja kupiga Sabasaba. Kuna sehemu ilikuwa panaitwa Kijiji Lounge, nikapiga hapo, kapoteza poteza muda sana hapo, nikatoka hapo nikadondoka sehemu moja ina, yani hiyo sehemu ukitaja kwa Tanga mjini mzee, hiyo ni hatari yani, pana ilikuwa panaitwa Chichi hapo. Hapo mzee, muda wote sisi tunaishi hapo.
Vibe mdao.
Muda wote. Nikaishi sana pale na penyewe nikapiga sehemu moja inaitwa Chichi, nimetoka Chichi nimekuja kupiga sehemu nyingine inaitwa Dreamers. Hapo Dreamers ndo nimekaa pale takriban miaka 2. Piga pale. Toka pale nikaingia Iringa. Iringa nimekaa kama miezi 8 hivi. Nikapiga club moja inaitwa Club La Vera, iko Iringa mjini. Mshindo nasemea hapo. Na penyewe nimepiga pale. Baada hapo nikarudi Tanga, nimekaa kidogo, nikaja nikapata baa nyingine, Bravo, iko Muheza. Nimeishi pale napo mwaka mzima. Nimepiga kazi pale, nashukuru pale nimeondoka hakuna shida, na watu tumeachana vizuri. Unajua unapofanya kazi sehemu ukiondoka, ondoka kwa amani, hata kesho umefeli na nini, unaweza ukapata sehemu ya kurudi. Sio kuondoka sehemu alafu unaondoka tofauti tofauti, yani sijui umeiba umefanyaje, haina haipendezi. Nimetoka pale Bravo, nimeondoka hapa. Hapa sasa hivi ninapoongelea nipo MB1 Korogwe. Na ndo niko hapa hii, tuna bado tunaendelea na maisha hapa, tunapambania. Lakini sina imani kama itakuwa safari imeishia hapa, kutokana na Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua mimi safari yangu itaishia wapi. Lakini kwa hiyo na imani bado baada hapa zipo sehemu nyingine nitafanyaje? Nitafika.
Aise, hongera sana na umepita maeneo tofauti tofauti mengi kidogo, jambo ambalo linaonyesha for how much uko very experienced na kitu unachokifanya. Tukiachilia mbali kuzunguka kote huko, umeanza Dar es Salaam, umepiga clubs tofauti tofauti na bar tofauti tofauti, umeingia Iringa, ukarudi Tanga. Unadhani changamoto kubwa kwenye kazi yenu ni nini hasa inayokufanya DJ ahame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Sawa, unajua kuna kitu kimoja ambacho mabosi tunapofanya nao kazi wanakuwa wao hawakifahamu. Alafu chengine unakuta na sisi ma DJ na wenyewe nayo tunapokuwa tunafanya kazi, yani hatufahamu kile tunachokifanya. Yani unajua mziki ukiuchukulia kuufanya kuwa ni kazi, utaona faida ya mziki. Ila ukichukulia mziki ni sehemu ya kwenda kustarehe, yani kwenda kupatia watoto wazuri, sijui nini nini nini, vitu kama hivyo. Alafu mimi katika macho yangu najiona wengi tupo katika kitu kama hicho.
Watoto mitungi ni.
Sasa unakuta tajiri muda huo yeye anataka ufanye kazi, wewe upo na mchumba tena umekumbatia. Kuna kazi mzee wangu unataka hivyo? Hakuna kazi ya hivyo. Hapa mimi sina muda maalum wa kusema inatakiwa niingie kazini, lakini inatakiwa ikifika saa 12 niwe eneo langu la tukio. Lakini mimi saizi unaona nimefika. Saizi hapa nimefikiria kwamba hata kama ni Jumatatu, lakini baa yoyote ile haiwezi kuwa hivyo, inabidi uende pale, yani uweke muziki ambao ni mdogo sana ambao watu watakuwa wanasikia labda kati ya counter na mteja, lakini isiwe ni wa nje, yani mtu wa nje labda akapita asikia, hapana. Kwa hiyo sasa nimefika hapa, nimecheki mazingira yangu, mbali ya kuwasha muziki, hivi ni vifaa vyangu vya kazi navifanyia kazi usiku. Siwezi mimi kusema naingia kazini saa 1 au saa 12, nakuja hapa saa 12 ndo naanza kuangalia mashine sijui nini na nini. Hapana, hivi natakiwa nikutane navyo mapema sana niweze kupanga mambo yangu. Kwa hiyo
Nimependa commitment na namna ambavyo unapenda kazi yako. Tuje kwenye changamoto kidogo. Wanasema hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Kwa upande wako, changamoto kubwa zaidi ma DJs mnazokutana nazo ni zipi? Maana tumeona clip kibao, yani DJ anafanya yake, watoto wamezunguka meza ya DJ mwangu sometimes. Vipi mnaziepuka vipi hizi changamoto?
za kwa meza imezungukwa na watu.
Na ladies basically.
Unajua kuna kitu ndio maana nilikiongea kwambia kwamba hii kazi ukiiweka kufanya kuwa ni kazi, utafanya kazi. Na zile changamoto unazileta wewe mwenyewe utakapokuwa yani unajua mimi huwezi kuja tu siku ya kwanza ile sijui vipi, ukanizoea zoea, ni ile siku hiyo tu mnizoee zoee, tuje tupande tukae labda hadi hapa kwenye mashine wote. Ina maana mimi vile nitakavyokupokea ndio mazingira nitakavyotengeneza kwako wewe, na wewe utakuja vile vile. Kwa hiyo mimi naweza nikasema changamoto nyingine huwa sisi wenyewe pia tunazifanyaje? Mshikaji wangu uko hapo pembeni au uko hivi. Inakuwaje shwari fresh fresh, popo. Mimi naendelea na maisha yangu, anaendelea starehe zake, kapenda kunipa hype, ananipa hype wa kutosha, maisha yanafanyaje? Tunatoka pale, tunakutana, tunakaa, tunapiga story, mambo mengine yanaenda. Lakini sasa kwenye kazi yangu mimi tena hiyo bado ni sehemu ya story, haiwezekani. Haiwezekani.
Lakini kuna tetesi nasema DJs mnakula sana ofa kiasi kwamba inafika hatua, inafika mida saa 6 DJ ashalewa, yani ngoma hazieleweki, ashapigwa ofa za kutosha, chupa zinamiminika tu. Hii inakuwaje bosi wangu? Kwani kwanza wewe unatumia kilevi chochote?
Mimi nataka nikwambie, mimi natumia kilevi, pombe na kunywa na vinginevyo. Lakini kitu ambacho nakisemea, mimi naweza nikasimama hapa nikapiga mziki na pombe nikanywa na maisha yakaenda fanyaje? Yakaendelea. Na hakuna kitu ambacho kitatokea. Yaani unakuja kukuta mtu anapokuambia kapiga kaja kasijui kapiga mziki kafika saa 6 kanunuliwa pombe ameshakunywa amelewa, kazi inamshinda. Ndio maana nilikwambia kuna watu hizi kazi wanazifanya kuwa ni sehemu ya starehe. Sasa unapoifanya hii kuwa ni sehemu ya kulewa, kwamba mimi nikitoka huku mtaani siwezi kulewa, lakini nikifika kazini kisimama kule kwa mashine mpaka saa 6, mimi tayari. Sasa nini kinafuata hapo kama sio kuharibu kazi? Hakuna mtu ambaye anapenda kutoa pesa yake akakupa wewe utumii, yani uchukue tu mwisho wa mwezi bana. Kwa sababu umekuja tu, umekuja kupiga. Kwani nyimbo zetu sisi tunazopiga sio za kwetu. Sisi tunachokifanya hapa labda tu sijui ni kusema ni kuongeza nini. Pia naona hakuna. Lakini tunafanyaje? Tulia pale kwa yule mtu ambapo anakuzingatia yale mazingira yake. Na kama umetoka sehemu unataka kuhama sehemu nyingine, labda mimi nataka nitoke hapa MB1 naenda Shinyanga. Sio yule tajiri wa Shinyanga atakaponipigia tu simu, wewe hapo ondoka tu. Mimi naamka asubuhi na begi langu napita. Haiwezekani. Tena tajiri yako. Bwana bosi, mimi kuna changamoto na zimenikuta kidogo, kwa hiyo aidha kati ya mawili. Hizi changamoto ili nizimalize, mimi kuna kiasi cha pesa takiwa nikipate. Sasa kama utanisaidia hiyo pesa, ina maana mimi sitachomoka, nitakuwepo. Lakini kama hiyo pesa itakuwa kidogo naomba nisogee kidogo, nikutafutie mtu, aidha utafute mtu ambaye utampenda wewe, utakuja nitamwelekeza kila kitu, ataangalia, yani namkabidhi vitu vyote vikiwa viko, mnabakia ni nyinyi tu kufanya kazi. Sasa utamsikiliza bosi wako atakwambiaje, utaongeza hela Asiongezi hela. Wewe nenda kwanza kacheki cheki alafu utarudi. Basi unaondoka, hata kesho huko kumeyumba una yeah.
Okay. Kijana wa Tanga, kutoka Tanga, piga maeneo tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, changamoto nyingi, malipo na stuff kama hizo. Una kipi cha kuzungumza na vijana ambao wako interested na hizi kazi lakini hajui wapi ataanzia na atafanya nini? Wewe kama kijana umepita maeneo tofauti tofauti, una kipi cha kumwambia? Lazima ingie shule asomee kwanza ili awe very professional, au aanzie wapi? Kuna wengine wanapenda sana kuwa kama DJ Majid one day, lakini hajui ataanzia wapi. Una kipi cha kuzungumza kwa experience yako ndogo ambayo umeipata?
Kitu ni hivi. Unajua kitu chochote ukitaka kukifahamu kwanza lazima uwe na nia. Mimi nia yangu ilikuwa ni ya kujua, lakini sikuwa na uwezo kwamba kwenda kwenye kusomea. Nikapitia shortcut, lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa na nia, nimesogea hapa niliposogea. Lakini kwa ambaye anatamani kuwa hivyo kwa sasa, simwambii afanye kama nilivyofanya mimi. Hapana. Aangalie yeye uwezekano wake upi utakuwa ni mrahisi. Kuna vitu ambavyo inawezekana kama ya kwamba ukitoka ukija ukinifuata, brother bwana, mimi sehemu hapa mpaka hapa sijui, mimi nitakuelekeza. Lakini nitakavyokuelekeza kwangu mimi itakuwa bado ni loko, kwa sababu ya kwamba huwezi kutoka kwangu mimi kwenda kwa mtu mwingine kwenda kupata kazi, mtu atakwambia nataka cheti cha uliposomea. Mimi sijakupa cheti, mimi nimekufundisha tu kikawaida kawaida kimtaani. Kwa hiyo yani kuna umuhimu, naweza nikasema tu, wasitaki kutumia, kuna umuhimu kuingia darasani.
Kuingia darasani kuna umuhimu.
Kuna umuhimu yani kuingia darasani. Kwa hiyo waende tu darasani, sababu si kitu anania nacho, aende tu darasani akasome, sio shida, kwa sababu utanifuata mimi kwanza, naweza nikakuelekeza vitu, yani ukatumia muda mwingi na kati kule ungepita shortcut. Chingine zaidi utakuja nitakufundisha mimi, itakuwa bure. Utaenda mtu atakwambia mimi nataka cheti, huna nini. Sasa mimi saizi hapa nafanya kazi, ina maana kwa kupitia tu uwezo tu ambao niko nao. Lakini ikitokea saizi mtu akiniambia labda habari ya cheti, ina maana ishakuwa tena
Kosa tayari kazi.
ni kipengele. Lakini kutokana na riziki anatoa ni Mwenyezi Mungu, ni imani tu.
Napata hilo umepiga.
Lakini sisemi kwamba ndo sintoweza kufanya, naifikiria pia ikiwezekana nikapite kwanza hata miezi 6 hivi.
Okay.
Kwa hiyo vyote hivyo vipo kwenye fikra zangu.
Hello ladies and gentlemen, boys and girls ambao kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkawa mnatamani kufanya kazi kama ambavyo wanafanya wengine kina DJs hapa. Ushauri mzuri kabisa kwamba unaweza ukawa na kipaji na uwezo mkubwa zaidi, lakini kuna umuhimu mkubwa zaidi pia wa kuingia darasani na kupata ujuzi zaidi. Turudi kwenye swali la mwisho kabisa, ni kuache uendelee na kazi ndugu yangu DJ Majid. Juzi hapa Harmonize alitangaza kwamba DJs huwa mna support sana mziki na mnamuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana, na alitoa nafasi ya kufanya kazi na kila DJs ambaye anaweza kawa na ngoma wanatamani kufanya naye kazi. Can you imagine kauli kama hiyo ya Harmonize? Wewe kama DJ uliipokeaje? Anaruhusu kufanya kazi na DJs wote duniani, chochote ambacho unahisi unapenda kushirikiana na Harmonize. Wewe kama ulipokeaje kauli kama hii na una kipi cha kumweleza popote alipo kama anakusikia leo hii?
Kwanza mimi nataka niseme tu hicho kitu mimi nimekifurahia sana na nimekipenda kutokana na kujitolea mtu kuja kufanya kazi na DJ, alafu kiwa yeye ni msanii ambaye ana trend ni mkubwa tuseme. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni sio la rafiki tu kwa haraka haraka hivyo. Kwa hiyo ikitokea nafasi kama hiyo huwa kwetu sisi inakuwa ni furaha. Japo mimi sijakuwa na bahati ya kusema labda naweza nikakutana naye tukafanya hiyo kitu, kwa sababu bado majukumu yangu mimi yananibana, ni hasa ya kikazi zaidi. Maana itatumia muda mrefu mpaka kuja kufight hilo swala. Kwa hiyo naona hicho kidogo mimi kwangu kitakuwa nje, ila nimependa sana na nampa big up sana bro. Ametisha.
Mwisho kabisa, mitandao yako ya kijamii, yeyote ambaye anapenda kulink up na anapenda kazi yako au pia anapenda kukufuatilia kuona unachokifanya hapa unapopiga always, labda mwingine anatamani kuja kuenjoy. Kwa mfano sisi wengine hatutumii kilevi chochote, we are coming the clubs kula music tu. Mtu atapenda anataka amtembelee DJ Majid ofisini kwake. Mitandao ya kijamii inapatikana vipi? Tukianza na Instagram by the way.
Ni DJ tu, DJ Majid.
Okay.
Utanipata hivyo hivyo tu ukiandika.
Anaitwa DJ Majid. Tumejifunza vitu vingi sana na uzuri ni kwamba ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa na moyo kujituma. Basically ana kipaji kama alivyokujulisha. Yeye alipita maeneo mengi bila kuingia darasani, lakini moja kati ya ushauri ambao yeye anautoa for all young ladies and gents, vile vile wale wanaopenda kitu anachokifanya, ameshauri bwana, tuingie darasani kwanza. Kuwa na ujuzi sometimes ni kitu kizuri sana, kwa sababu yeye anapiga kazi, lakini anasema hana cheti na ana mpango wa kuingia darasani vile vile. So inakuwa ni vizuri zaidi mtu unapokuwa na cheti. Nini maoni yako na una kipi cha kumwambia DJ Majid popote pale ulipo? Tuandikie chini kwenye ulimwengu wa comments hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana Hatua TV with you everywhere. Ciao.